Afternoon, guys. Once again tumepatana leo. It's a good good day. Though vile unaona weather in the next few minutes to be raining here, but lazima ningesema something. And today ningetaka tu kuwapea a word of encouragement na inatoka from the book of Philippians chapter 4, that is verse 11 to 13, na inasema that I am not saying this because I am in need, for I have concern to be. I'm not saying this because I am in need, for I have learned to be contented whatever the circumstance. I know what is to be in need, and I know what is to be plenty, what is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well fed or hungry, whether living in plenty or in want. I can do all this, or I can do all this through him who gives me strength. Tukisoma from that book of Philippians, hapo ni Paul alikuwa anasema, alikuwa ana acknowledge kunafika time in a person's life mambo inakuwa ngumu, na vile tuko sahii with this COVID and all these things, this craziness going on, unaona people are really discouraged. Unaona wengine walikuwa na kazi mzuri imeshuka, wengine labda walikuwa wanalipwa vizuri wamepata pay cut. Na unajua sasa mtu akiwa na pay cut na kulingana na budget yenye alikuwa anafanya ya nyumba and all that, unaona hiyo inaenda chini. And some of us, most of us actually, wako na mental illness. Na nikisema mental illness sisemi ati wenda wazimu. No, nasema vitu kama anxiety, panics, depression, all these things. Na najua most of you hawezi admit, hawezi kubali. Lakini hapa Paul anakubali, anasema that inafikanga time mambo inakuwa ngumu. Na sometimes unaweza hata kuta mtu alikuwa anakaa vizuri anaanza kulala njaa. Mwingine maybe alikuwa hajawahi hata fungiwa nyumba, hiyo siku landlord anapiga na kelele anasema atafunga nyumba. Utapata mwingine alikuwa na kazi nzuri, kazi imeisha. Mwingine maybe alikuwa anakaa lifestyle mzuri, wamefungiwa kama sasa sisi huku Nyandarua, tumefungiwa pande ya kuenda Nakuru, pande ya kuenda Nairobi and all these things. And unaona watu hawako poa. People are really really not in the right mind. Lakini the word of God inatupatia life because inatuonesha that even Paul kuna time alilala bila kukula, na ndio anasema that I have learned the secret of being contented in any and every situation, whether well fed or hungry, whether living in plenty or in want. So tunaona Paul pia alipitia hivyo. Lakini kuna secret moja Paul alikuwa nayo, na ndio ningetaka hata sisi tu employ saa hii. Paul anasema, verse 13 anasema aliweza ku live na hiyo situation yenye yako saa hii, si ati ni juu alisaidiwa na beshte, si ati juu alisaidiwa na mtu, but alilearn that he can do all things through Christ who strengthens him. So it is God who strengthens you. It is God who is going to strengthen you. So ni for you to realize, you come into your mind, ukae chini useme, I know where I am and I admit I need this. I admit I'm stuck. I admit I am unwell. I admit I am stressful. Then ukisha admit uko hivyo, go to the Lord. He gives you the strength to go. Kama vile Paul alipewa hiyo nguvu. Na ndio maana hiyo kitabu inasema that yeye alifika pale akalearn kuwa contented with every situation yenye yako. Na hivyo ndivyo tuko sahi. Instead of kujificha na depression, instead of kujificha na anxiety ama pressure na all these things zenye zinatusumbua sahi, tunafaa tuende kwa Mungu, tumwambie atupatie nguvu, kwa sababu anaelewa. Tumwambie, you are our strength, give us the strength to go on, give us the strength to pursue this, give us the strength to move, give us the strength to endure. Na God atakupatia hiyo because God ni baba yako. Before God became God in your life, he was your father because he is the one who created you. That is the first thing God alifanya. He created you. So you automatically unakuwa ni creation yake. You became mtoto wake from the word go. Ndio sasa ukakuja kurealize sasa now Apart from him being my father, my creator, he is also my God. So, acha tuende kwa Mungu, tujipe nguvu, na ningetaka tu ku encourage niwaambie, ukiona mwenzako ako chini, ama unaona anasumbuka kimawazo, umuongeleshe, mu encourage, tusiachane, tusikae watu wa kukaa mbali with each other. Sahii watu wanapitia mambo mingi sana. Kuna wengine wamelose watu wenye wanapenda sana. Tunafaa tuwapatie nguvu. Na tunawapatia nguvu kiaje? By being there for them, encouraging them. Tuwashike mkono tuende, hata kama hauna, the little you have, share it. The little wisdom you have, encourage someone. Na God atakubless. Na pia wewe mwenyewe utafeel your life ikiwa with a purpose. Na utaacha kuavoid hiyo anxiety, utaacha kuavoid kuonekana ni kama you cannot do something. Na nikimalizia, ningetaka tu kuambia nawapenda, na muishi vyema, live happy, be grateful, enjoy what you have. Hata kama hiyo kidogo, enjoy it, and God will bless you. Amen.